Samaki.
Sitaki mchanganya akili yangu. Umo tunaishi watu wawili tu, yani mimi na wewe. Eh? Isitoshe huyu nyumba ina mlango. Na hapa hatufugi paka wala mbwa. Utaniambia sasa kuchukua wewe na Solo.
Shemeji. Wewe sijui mimi sasa natoka kisimani. Hivyo nani kaingia ndani?
Nisikize vizuri. Katika maisha yangu nachukia sana wezi. Sio ni vizuri. Sasa leo hii nakuweka humu ndani kwa sababu dada yako kuondoka siku mbili hizi sasa kwa mwizi. Mimi sikai na mpuuzi.
Ndio samaki. Nimeelewa shemeji. Ndio samaki.
Sio ni vizuri na Solo. Sikai na mpumbavu hata siku hii moja. Sasa niambia mwenyewe kuwezeke makofi. Naongea kuwezeke makofi. Makofi. Toka mbele yangu hapa.
Kaka wewe.
Mimi huyo.
Mbona mitupu tena?
Kwani niloweka kule Yesu mipango Mwenyezi Mungu viumbe wale nayo dada.
Sawa viumbe. Na kitoka asubuhi nikajua sasa 7 au 8.
Nimeweka tena.
Sio hivyo bwana.
Kama nini dada? Yule mzee Mudi tunampata yule tulopaka na bondeni.
Yule mzee pale bondeni? Niaje?
Yaani yule mzee namuhisi mia kwa mia yule ndo ananiibia kangango. Maana haiwezekani. Pale sehemu kanga wapo. Leo nilivyopita sasa, mle nilipotega mimi na yule mzee kapita mule mule. Nilimmaindi yule mzee ila mwisho wa picha. Nikaona ngoja nirudi tu nikuaminishe kama mimi
Mimi leo tunaishi ndani wawili tu. Leo nafikia tu unakuwa mwizi, unanibia mimi kweli? Mimi ndio shemeji yako, unaishi ndani mimi na wewe. Au malizana ufunza zako ndio ufunza zako hivyo. Wenzako mfunza wizi. Naongea na wewe, wenzako unafunza wizi. Na ndio maana kama umekuja hapa unanyoa manywaji ajabu ajabu kama haya. Eh? Leo ile mboga ndani, kesho utakuja hapa utakuja unavuta bangi ndani huko. Mimi ndo mwizi kenayo. Kama una maziwa hayo, akili dada yako hapo unahama. Wewe mshenzi nini wewe? Hapa takushinda hapa. Mpumbavu wewe.
Rudi tu nikuaminishe kama nimerudi mapema leo.
Sasa umeona ushawahi kumuona anachukua nini wako au unalaumu kwa vile umekuta kapita?
Dada, mimi mwenyewe najiamini Mungu bwana. Sikusije muone leo yule mzee kama vile anichukulia poa. Kwa chochote kitu maana
Wewe, mimi nimekunywa maji. Ngajua kiduko uhakika hata tupate ugali. Ila Mungu asubuhi kipande kimoja kipo.
Mungu mistaki.
Basi sawa, mradi umerudi salama, jambo la kushukuru kwanza.
Sema hapa napumzika pumzika nitarudia maana yule mzee yule simwamini amini yule maana.
Uenda tena sasa hivi?
Eh.
Kurudi.
Sichelewi, kani mbali basi.
Basi sawa. Ila kuwa makini na wenzee maana
Mjomba Shalmana kuna chikichi huyo.
unakoa bwana. Haya bwana kaka.
Nilipo ndani.
Sawa. Du, maisha haya.
Mume wangu, mimi nina jambo, aidha nina ombi. Kabla hujanioa mume wangu, mimi ulikuta nilikuwa na fani yangu ya kushona na nilikuwa ninashona. Nashona kipindi cha sikukuu, hata kama muda mwingine nakuwa ninashona, nilikuwa napata hela. Lakini mume wangu, toka nimefika hapa, hata siku moja hujawahi kuniruhusu mimi nishone. Sasa maisha haya maisha gani?
Kwa ulivyosema mimi nina ombi, ombi yenyewe ndio upuuzi huu. Hebu niondolee upuuzi wako mimi.
Kwa hiyo mimi jambo la kushona nilishakuwa upuuzi kwako. Limekuwa upuuzi. Wakati unajua kabisa kushona huko huko kulinisababishia mimi nikuchangie hela mahali. Kushona huko huko kumesababishia mimi kitanda kile ambacho tunalalia. Mimi
We bwege!
Kifuu ukiwasha kwa jiko dakika ni moto.
We bwege!
Oa! Ah. Oh, ndizi eh. Yani maji kijiko na kuni kifuu, ukiweka kwa jiko dakika.
Yaani rafiki yangu, yani unanipita kama unijui au sio?
Jua kali mzee baba.
Jua kali wapi? Eh? Au mimi sio mteja wako?
Unaongea sana mtaalamu.
Yaani wewe unazingua sana ndugu yangu.
Jua kali.
Jua kali wapi? Yaani unapita wewe, unajua mimi mteja wako?
Mimi nafahamu hilo.
Ndio.
Sasa mzigo si ndio huu?
Mzigo mimi nauona, lakini wewe mtoto unapita pita tu pale. Sasa mzigo rafiki yangu wewe, sogeza kidogo hapa. Hapo hizi ndizi zako hizi mbona kama hizi changa ndugu yangu unauza kwa
Changa hizo? Changa hizo?
Wewe unaziona? Kwa nini za lini, za jana za leo? Ni
Ona ngoma hiyo, mindonga hiyo.
Unalalia.
Utaipata?
Mimi unafikiri mimi hela nimepata wapi?
Unanisimanga. Unanisimanga? Kidogo tu ushakuwa unaimba hapa. Je, ungetoa kikubwa ingekuwaje? Wewe kusimangana mimi sitaki. Alafu kwenye kushona hapa kuna sharti moja la kuzingatia. Ukitaka kushona, shona pale barazani, sio uko kuna upuuzi upuuzi wako. Tumeelewana?
Nakubali. Ah, subiri mimi nikaandae chakula mwanangu.
Haina shida eh.
Kuandalia mara moja. Jua mwenyewe.
Kwa kunona huko mimi ni kwa chonde barabarani una wazimu.
Una mambo wewe.
Unajua bwana, ukipata mke mzuri ulinge naye. Sasa huyu nikimpeleka barabarani nimeisha.
Utaipata wapi?
Kama wapi ndugu yangu?
Hiyo nyongeza sasa hiyo unachukua.
Hayo niongeza.
Eh, kabisa nyongeza.
Hizi shilingi ngapi?
Hapo buku.
Sawa. Buku sawa, lakini hizi zenyewe sio kama unaziona hizi. Sawa. Mimi sasa hivi sina hela. Kesho pitia, zunguka zunguka, kesho pitia njoo chukua hela yako.
Yaani rafiki yangu hata huruma huna. Eh? Wewe unatafuta kivulini hapo umetulia, zinakuja tu. Itakuwa nihurumie na mimi.
Kuli sio hizi shida tu.
Sasa lakini hela sile kule kwenye nani? Kwenye kibuyu kile.
Ngombe na ile hela. Hela hiyo sio yangu.
Ya nani?
Ile ya wasee wenyewe wamefanya kazi ndio hela iko pale. Kwa hiyo siwezi kuchukua hela pale sasa.
Bwana nchelewesha bwana. Kesho asubuhi naingia hapo.
Wewe njoo.
Shauri yako.
Hapo wewe. Jua linakuwakia tu.
Sawa.
Umepauka.
Ah bwana.
Miguu kama selea.
Oh, ndizi.
Ah, ndizi
Oh, ndizi. Yaani maji kijiko na kuni kifuu. Ukiweka.